Na tukianza na kocha mkuu wa klabu ya Arsenal Arsene Wenger amesema hana mpango wa kuifundisha Barcelona hata kama ataachana na Arsenal mwishoni mwa msimu huu. Kocha mkuu Wenger anayesema hayo wakati alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kuzuka kwa taarifa zilizomtaja kuwa huenda akachukua nafasi hiyo kufundisha, mustakabali wake na Arsenal ukiwa hatihati mpaka sasa. Barcelona imeanza mchakato wa kusaka kocha kwa ajili ya msimu ujao baada ya Luis Enrique kutangaza jana kuwa hataendelea na kibarua cha kuifundisha timu hiyo msimu huu atakapomalizika. Na mchezaji namba 1 viwango vya bora duniani kwenye tenisi Novak Djokovic wa Serbia amefanikiwa kusawazisha makosa aliyoyafanya katika seti ya kwanza kwenye mechi ya 16 bora kisha kushinda na kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya Mexico. Djokovic ameshinda Martin Del Potro na wa Argentina kwa seti 2-1 yenye alama 4-6, 6-4 na 6-4. Mchezo huu ulikuwa wa kwanza kwa Djokovic tangu aondolewe kwenye michuano ya tenisi ya Australia mwezi Januari mwaka huu. Wakati hayo yakiendelea, mkongwe wa mwingine wa mchezo huo Rafael Nadal wa Hispania amefuzwa hatua ya robo fainali baada ya kumfunga Pablo Lorenzo wa Mexico katika mechi ya 16